Hello, hello, my beautiful people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. I hope you are also good wherever you are. Thank you, thank you so much, guys, for always tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And guys, we subscribe to my YouTube channel. Na kwa comment section, ukiona anybody amekwambia we grow together, kindly make sure that you subscribe for that person, sababu pia yeye ako hapa kugrow. Hakuna mtu mwenye hataki kugroisha akaunti yake. So anytime ukiona hapo to grow pamoja, make sure you subscribe for that person. And so guys, tunaona Bravo bado anatia bidii zake, Bravo bado anaendelea kutoa pesa akijaribu kuharibu watu wa Mungu. Acha niseme ni kuharibu watu wa Mungu, sababu anakimbizana na Senior Dave. Na kitu yenye imenifurahisha, ameuliza mababu ama wachawi wake, kulienda aje mkaniacha kwa maandui? Kulienda aje mkanitoroka mkaniacha kwa maandui? Guys, nikakumbuka Bravo ndiye alisema acha acho yapambane na Senior Dave kimwili, lakini kimwili ikamshinda, akakuta kuwa Senior ako na nguvu sana. Pia hawa mababu wameweza kukiri na kumwambia that Senior Dave ni mtu ambaye ako na nguvu mingi sana, na hata wakati walienda Mombasa, wakaenda sijui ni kwa Aisha ama ni nani pale, walienda wakaambiwa that huyo jamaa ni mtu ako na nguvu mingi sana, so ni lazima murudi huku tena niweze kuwatia nguvu ama kuwaongeza nguvu za kwenda kupigana na yule jamaa. Then Bravo mjinga anadanganywa waende Mombasa wakaongezwe nguvu kwa Aisha, sababu yule mwingine amekiri kuwa nguvu zake zimeisha, so ameweza kuwa transfer kwa Aisha na akasema kuwa Aisha si binadamu. Guys, mnafikiria kama si binadamu Aisha ni nini? Si ni nyoka ama ni kitu ingine? So Bravo ako pale anauliza, mko sure huyo Aisha ndiye ako na nguvu sana? Akili yangu inaniambia Bravo hata anaweza sasa enda kuambia Aisha nisaidie kumaliza huyu mtu. Kitu moja ningetaka kuambia Bravo ni ati nyinyi mnaenda kuchanjiwa, nyinyi mnaenda kuongezwa nguvu, kama tu vile ukinunua simu ama ukinunua instrument yoyote ile, haiwezi fanya kazi kama hujaichanji. Na ile instrument inafikanga mahali ile charging inaisha, ama ile power ambayo ilikuwa imechanjiwa inaisha, na ikiisha inafanya nini? Inalala ama unaiweka mahali unaicharge tena. So nyinyi mnaenda kutiwa nguvu, nyinyi mnaenda kuchanjiwa na nguvu zingine, lakini Mungu wetu hajawahi enda kuchanjiwa, hajawahi fika mahali akasema watu wangu, sasa nguvu zangu zimeisha, hacha niende kwa babangu aende akanichanji. No, our God is always God. Our God is always powerful. Kukuwe ni mchana, kukuwe ni usiku, kukuwe ni masaa gani, Mungu wetu throughout anakuanga na nguvu. Ha, nikakumbuka wakati alikuwa na tuma, is it Jeremiah ama ni Moses? Wakati alikuwa anatumwa akauliza Mungu, and I am a stammerer. Nikienda pale nitaambia wale watu, I'm trying to remember the verse vizuri lakini sikumbuki. Nitaambia wale watu ni nani ambaye amenituma? Akaambiwa go and tell them I am whom I am. So to the comment section naona watu wengi wamekumbuka that word that I am whom I am. And so Mungu ndiye ametuma Senior Dave. Na Senior Dave ametumwa tu na neno, hakuna kitu ingine. Mnaona kile kitabu mpaka mnasema that mumejaribu kuimba kile kitabu lakini hakiimbiki, sababu kile kitabu kiko na nguvu sana, sababu inside that book it is a word of God and the word of God is always powerful. Mm? Anarudi anapewa kakitabu kengine hapo kanakaa ka story book fulani, anaambiwa hiki kitabu unafaa uende nacho kule na usifungue kama hujafika Mombasa. Ni lazima kwanza ufike Mombasa ndio hiki kitabu kiweze kufunguliwa. Anarudi anapewa pete na chambe kidogo kidogo, after amesema nataka kuona wale maabusu wangu. Maambusu ni akina Charles, maambusu ni akina Ibrahim, lakini hawakuleta maabusu, wameleta Elvis, ambao wao ndio wanatumia Elvis. So wakati Chambe ameona ni kama maambusu wameanza kuitishwa, akaona ni kama huyu tumempea pete akagain nguvu, akanyang'anywa ile pete. So guys, what am I trying to say? That Bravo, kulingana na dalili, dalili ya mvua ni mawingu, kulingana na dalili. And guys, kama tuko watu wengi ambao tunaona hivi, just piga like, piga like, comment hapo uniambie if kama wewe unaona mimi venye naona that Bravo atakuja kumaliziwa na hawa watu. Hawa watu watafika mahali na sababu watashindwa na Senior Dave, watashindwa na zile nguvu ziko na Senior Dave. Waangalie waone huyu mtu anatusumbua na tumeshindwa, tutafanya nini? So the best way wataona acha tuharibu huyu, sababu yule tumeshindwa na yeye, the best way tutaharibu huyu, huyu ndiye tunawezana na yeye, na hivyo ndivyo Bravo atakuwa ameisha. Hivyo ndivyo Bravo atakuwa ameisha, watu wangu. So hapa hata hakuna vita, Mungu ameshapigana vita na akaimaliza. Tunangoja tu tuone tamati yake. So guys, tuzidi kuombea Senior na Mungu azidi kumficha, sorry. Mungu azidi kutufichia Senior. Mungu azidi kutufichia wale ambao walikidnapiwa ambao ni Charles na Ibrahim. Tulisema Mungu awafiche popote walipo, let God be with them. Acha Mungu akuwe anawatetea wakati wowote hao wachawi wakiulizwa, wakuwe hata wao wamechanganyikiwa. That is my prayer and I know prayer works, guys. Tutaona Charles na Ibrahim wamerudi sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu na ile maombi ambayo inafanywa na Pastor Joshua. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We continue subscribing guys, situfikishe 3000 guys. Sijui kwa nini unakuja unapita, sijui kwa nini unakuja unaenda tu. Subscribe, subscribe, tusonge guys. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.